Shukuru kwa uwezo wa Bwana, kwa shukuru kwa katika vile ambavyo amekukumbuka faraja yako, vile ambavyo amekukumbuka maisha yako, vile ambavyo amekukumbuka nguvu yako, vile ambavyo amekukumbuka nguvu yako, alipo na udhaifu wako, vile ambavyo amekuja kukuleta kwenye mapungufu, vile ambavyo amekuja kukuleta kwenye mapungufu. Chukua kinywa chako, tunaenda kinywa chako, sema, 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 mwasilishe Bwana. Weka kinywa chako Yasilishe ile damu ya Kristo ambayo katika hiyo sababu imekuwa ikikuangalia kwa siku zote. Yasilishe ile damu, yasilishe ile damu, macho, yasilishe ile damu ndani yako. Kama afanye kitu kipya, kama yale yaliyobaki katika yale uliyoyaomba, siyakamilishe tu, siyakamilishe tu. Salie Bwana, fungua kinywa, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu. Hii ni haja ya moyo wako, hii ni haja ya moyo wako, hii ni haja ya moyo wako, hii ni matamanio yako, hii ni maombi yako, hii ni mahitaji yako. Nenda mbele za Mungu, mwambie ninabisha malangoni pako, ninabisha, ninabisha, ninaomba mbingu zikufungukie, ninaomba mbingu zikufungukie. Wachilie kinywaji chako Bwana, wachilie nguvu zako Bwana, wachilie uweza tena ndani yangu, wachilie ile mamlaka ambayo kwayo Bwana umeachilia, wachilie kile kibali ambacho katika nchi ukinifunua makusudi yako. E Bwana, niishi kwa makusudi yako, niishi sawasawa na makusudi yako, niishi sawasawa na makusudi yako, niishi sawasawa na makusudi yako. Nishike mkono, nishike mkono, niinue tena, niinue tena Bwana, niinue tena, niinue tena. E Bwana, wewe ni mwingi wa fadhili na fadhili zako hazikomi. Ewe Bwana, fadhili zako ziinuke kwa upya, ziinuke kwa upya kwa kanisa, ziinuke kwa upya kwa Kristo moja moja, ziinuke kwa upya Bwana kibinafsi, ziinuke kwa upya Bwana kwenye utendaji, ziinuke kwa upya Bwana kifungu, ziinuke kwa upya Bwana tuchukue nafasi. Asante kwa sababu ni Mungu wa vitu baraka. Achilie hizo baraka zako Bwana juu yetu, achilie hizo baraka zako Bwana ili tupate nguvu ya kuyafanya tuliyoyataka, na tunapopata nguvu tuweze kupata faida. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunajiabudu Bwana mbele yako kwa siku hii ya masaa haya, kwa kusindikiza kwa ibada zote, tunalazimisha jina lako mahali hapa. E Bwana, shuka mwenyewe, shuka ili wewe uokoke, shuka ili wewe utukuzwe, shuka ili wewe uheshimiwe, shuka ili wewe ufuate, shuka ili ukusanyie watu wako. Wale neno lako linasema, ukiinuliwa wewe, nao tutarudi kwako. Yale Bwana mwenye hii, tunalinua jina lako, tunainua mamlaka yako, tunainua nguvu yako, tunainua utakatifu wako, tunainua ile pendo lako, tunainua uwezo wako. E Bwana, ili wengi wanapoitazama wavutike kwako. Katika jina la Yesu.
Unaweza ukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jana tulienda mpaka kipengele cha 8, lakini tukaenda kipengele cha 5 na cha 6 kwenye lile ambalo Mungu amekusudia, na tukajiuliza swali, kama kusudi la Mungu lilikuwa sisi kutawala chenye uhai kiendacho juu ya nchi, kama ndio hilo lililokuwa kusudi la Mungu, baada ya dhambi nini kinatawala? Baada ya dhambi nini kinatawala? Lakini pia baada ya Kristo kuja nini kinatawala? Yaani utawala umewekwa chini ya vitu gani? Na wakati niliuliza swali na ikatokea majibu mawili ya kwamba kwa walio katika dhambi, walio katika asili ya dhambi, wanaoishi katika asili ya dhambi, kinachotawala ni shetani. Na tukasoma maneno ya Mungu ya kutosha katika hilo, na naomba leo nisogee eneo la pili ambalo tukasema kwa waliotubia dhambi ya asili na kumwamini Yesu Kristo na kuenenda katika njia zake, wanatawala ndani ya Kristo. Ni muhimu sana, wanatawala ndani ya Kristo, wanatawala katika Kristo, wanatawala palipo Kristo, wanatawala ndani ya Kristo, wanatawala katika Kristo, wanatawala palipo Kristo. Nje ya Kristo hawana mamlaka ya utawala. Pasipo Kristo hawana mamlaka ya utawala. Kristo asipokuwepo ndani yao hawana mamlaka ya utawala. Na haya ni muhimu sana kuelewa ya kwamba sisi tunaoitwa Wakristo, ili kupata nafasi ya kutawala maeneo yetu, kutawala kiuchumi, kutawala kiroho, kutawala kirasilimali, kutawala kiuzao, kutawala kimamlaka, lazima kuwa ndani ya Kristo. Nje ya Kristo lazima ujiatachi na wale ambao hawaamini katika Kristo. Na ukijiatachi na wale ambao hawaamini katika Kristo, maana yake hatari ya wewe ni kubwa kuliko wao. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio umeenda kwenye utawala wao, sio wao wamekuja kwenye utawala wao. Kwa hiyo riski yako ni kubwa sana, riski yako ni kubwa sana. Na hata wale waliojaribu wakifikiri maombi yao hayakujibiwa na Mungu, wakajaribu njia ya kwenda kwa hiyo eneo, walichokipata ni bora wasingeenda. Nisikilize sasa, kulipa gharama ya wewe kuingia kwenye mifumo ambayo haikutambui, kuondoka kwenye hiyo mifumo, gharama yake sio nyepesi, gharama yake sio nyepesi. Unaweza ukajifunza tu kwa Adamu ya kutenda dhambi. Sisi wote tunarithi, tunaishi Tunaenenda, tunataabika, tunateseka kwa sababu ya Kama Adamu aliweza kuturithisha mateso, dhambi, tabu, shida, sembuse wewe kuwarithisha uzao wako kwa hicho unachotaka kufanya au kwa hicho ulichokufanya. So nikakwambia ili Mkristo atawale ni lazima Kristo kuwa ndani yake, lakini lazima Kristo kuwa alipo na lazima Kristo kuwa ndo njia yake. Nje ya yeye kuwa njia hakuna mafanikio, na kama hakuna mafanikio basi hakuna utawala. Na sijui kwa nini wiki hili nasikia kusisitiza sana hii. Usijisikie umefanikiwa kwa sababu hujapigwa, na usijisifu ya kwamba una nguvu kwa sababu hujaanguka. Kuna watu neema ya Mungu imewatunza ili wafikie kusudi la Mungu. Sio hatari haipo. Hatari ipo, si kwamba hatari haiwazunguki, hatari inawazunguka. Si kwamba hatari haiwafuati, hatari inawafuata, lakini neema ya Mungu inawalinda kwa sababu ya kile Mungu ameweka ndani yao. Sasa kwa sababu hiyo tukasoma maandiko mengi sana sana. Ukiwa hujafika kwa vipindi hivi vya katikati, Mungu akusaidie. Unaweza kupitia kwenye YouTube channel yetu ya Ebenezer Ilazo. Mimi ninaomba nianzie pale nilipoishia jana, Wagalatia sura ile ya 3 mstari ule wa 26 na 29, na nitafundisha kwa dakika 10 tu, dakika 10 tu, ili nizavu nguvu ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Ili nikajifungie niombe. Asinawaambia kweli, ni niende nikajifungie niombe, kwa sababu kesho ni kesho. Sio rahisi, si njia rahisi ya kwenda mbinguni. Kwa sababu sio rahisi, ngoja nikapande milima usiku ili asubuhi nije kushuka. Wagalatia 6. Maliza hapo.
Wagalatia 6 26 29, maandiko yanasema, kwa kuwa ninyi nyote mkiwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Ndio.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mwanaume wala mwanamke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Mungu na warithi sawa sawa.
Na kama ninyi ni wa Kristo, koma, basi, koma, mmekuwa uzao wa Ibrahim. Okay, koma, na warithi sawasawa na ahadi. Rudi huu mstari, rudi juu kabisa, ya kwamba mwanaume atamtawala mwanamke. Rudi kwa huu mstari. Niliwaambia ya kwamba ukiona mwanaume unakaza ya kwamba mwanamke lazima umtawale, wewe hujaokoka bado. Ukiokoka haumtawali, anakusaidia. Msaidizi sio mtumwa. Sasa hapa anasema mmekuwa kitu hichi, anawarudisha kwenye usingizi wa Adamu, anatoa mbavu kwenye mwili ule ule. Kwa hiyo mwanaume una ubavu mmoja. Sasa unapiganaje na ubavu wako mwingine? Unapambanaje? Unautumikishaje? Sio pointi yangu ya leo. Pointi iko mstari wa 29. Kwa kuwa ninyi mmekuwa warithi au wazao wa Ibrahimu, warithi sawasawa na ahadi. Jana nilikimbia sana na leo namaliza hicho kipengele na naondoka. Nilisema nitaongelea mambo mawili tu leo, nitamalizia hicho kipengele. Sasa ahadi ni ipi? Hivi wangapi wanajua ahadi ya Ibrahimu? Ahadi ya Ibrahimu, ahadi ya Ibrahimu. Si mmeokoka?
Si mmewafanyika wana wa Mungu sawasawa na ahadi ya Ibrahimu. Ipi? Nilikwambia ukitembea vizuri utajua namna ya kuomba, hautaombaomba. Na mimi nasisitiza sana hapa, ahadi ya Ibrahimu ni ipi ambayo katika hiyo wewe una uhalali na haki baada ya kuokoka kuisimamia itokee kwenye maisha yako? Ehe. Ahadi aliahidiwa nini? Au wengine mnasema agano, Mungu alijifunga baraka. Ehe. Utaubariki uzao wote wa Ibrahimu. Kwa hiyo Mungu alisema atawabariki uzao wa Ibrahimu. Okay, sawa. Situmie muda, nimesema dakika 10 na wish nimalize baada ya dakika 10. Yesu nisaidie. Okay. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza na pili, maandiko yanasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Aha. Aha. Anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Nisikilize, nisikilize. Wanaotawala katika Kristo ni taifa, sio mtu. Yaani the way watu wanakuona wa ulimwengu wa giza hawakuoni kama wewe mtu, wanakuona wewe kama taifa. Na the more unaanza kutembea kwenye njia za Kristo, wanaona ya kwamba wewe ni mkuu. Na the more unatembea katika njia za Kristo, wanaona ya kwamba wewe ni mbarikiwa. Kwa hiyo kupigwa vita ni lazima. Mwangalie jirani yako, mwambie usikimbie vita maadamu umebarikiwa. So wanaotawala ndani ya Kristo, katika Kristo, katika njia za Kristo, kwanza wanafanywa kuwa taifa, pili wanabarikiwa, tatu, oh my Lord my God, ungejua tu usingeteseka. Nilikwambia kule juu, ndio maana una mamlaka ya kuamuru, kwa sababu wewe sio mtu, wewe ni taifa. Yaani wewe ni commander in chief. Hamna vijeshi vikakupiga piga vijeshi vya mapepo, si hakuna. Why? Kwa sababu aliye ndani yako amekufanya wewe sio kuwa mtu wa kawaida, ni mtu mkuu. Anasema nitalikuza jina lako. Yaani utafuti kiki ili ufahamike, watu ndio wanatafuta wakufahamu. Kwa nini? Kwa sababu ya kile kiko ndani yako. Watu wengi tumepoteza nafasi yetu kwa sababu hatujajua Mungu ametuahidi nini katika Kristo. Sio wokovu tu, sio wokovu tu, sio wokovu, kwa sababu wokovu ingekuwa ni unatosha peke yake, maanake ukishaokoka ungeenda mbinguni. Wangapi waliokoka sasa hivi wanataka kwenda mbinguni? Watu wanaanza kusema mchungaji, shindwa, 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 shindwa. Sio shindwa, yaani kama wokovu unatosha tu peke yake, si Mungu atutwae tuondoke? Sasa tutaokokaje alafu tusile mema ya nchi? Na huko mbinguni hamna chakula, mbinguni hamna magari, mbinguni hamna manyumba useme nitakaa sitting sijui master. Mbinguni hamna video useme nitaangalia maudodo sijui timu ya Simba na Yanga zinacheza sijui Azam na nini. Mbinguni hamna timu, mbinguni hamna beti. Vijana wangebeti wapi sasa? Unambetia shetani na nani? Mbinguni hamna. Ibrahimu anaambiwa kwanza aondoke. Kuondoka ni kuachana, kuachana na asili ili aende katika asili ya Mungu. Inawezekana angebaki katika asili ya kwao, asingeweza kuona ya kwamba Mungu ameachilia ile ahadi yake na ameitekeleza. Kwa nini? Inawezekana angekaa sehemu aliyoko, angeona mambo yanaenda tu kawaida, Kuna mahali mnaondolewa kwenye hali ya kawaida kwa kutikiswa, ili Mungu akitenda mjue yupo. Kuna mahali mnaondolewa kwenye asili ya kawaida, kwenye misingi ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu akifanya hapo hapo hautamheshimu, akifanya hapo hapo hautamtii, akifanya hapo hapo imani haitaongezeka. Acha kwanza adui akutikishe, ili akiutavia, akiingilia, ujue ni Mungu, sio akili zako, sio nguvu zako, sio uwezo wako. Ah, hey. Yes, sinaweza nikamalizia mistari miwili. Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13, alafu utaandika Isaya 49 46 9:11, alafu hey, mbona sasa haiishi? Okay, sawa. Twende tuna Wakolosai.
Wakolosai 3, neno la Mungu linasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Aha, Alituokoa ili sisi tutawale. Pointi ni kutawala. Alituokoa akatuhamisha, alituokoa. Alikukuta hapa, simama chobi hapa. Yesu amekukuta eneo hili, akasema nimekusamehe, nimekutakasa. Anakuondoa, anakupeleka eneo jingine, anakuketisha pale, access ya huku, alafu anakufanya kuwa mwana wa ufalme. Kwa hiyo hapa Chobi nikikwambia gusa kinanda, unaweza kutouch tu. Kwa nini? Kwa sababu hauko eneo ambalo liko mbali na presence yake, uko eneo ambalo uko karibu na presence yake. Anasema alituhamisha, akatuketisha, akatufanya kuwa wana wa ufalme. Yaani mimi Sumila natoka kuwa maskini, natoka kwenye polygamy, natoka kwenye familia duni, natoka kwenye maagano. Baada ya kumkubali Kristo na kutubu na kuishi, ananipeleka kwenye utawala wa ufalme. Anatuhamisha, alituhamisha. Soma tena, inawezekana watu wanasoma haraka hivi, ni au ndio nilikuwa nasoma taratibu au ni
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
alituokoa katika nguvu za giza, madhabahu za kuzimu, masadaka, makafara, maagano, maibada, akatutoa huko.
Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana.
Aha. Kwa hiyo tunatoka kwenye uchawi, miungu, tunaenda kwenye ufalme wa wana wa pendo. Sasa hapa ndipo ambapo utaelewa kitu kimoja. Kwa nini mlokole akitenda dhambi Mungu amwachi? Anataka atubu kwa sababu ni mtoto wake. Baba afukuzi watoto nyumbani, baba analea watoto wafikie kusudi. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anajua kabisa tumekosea, lakini kwa sababu ya upendo anatufundisha kutubu, anaachilia toba ndani, na tukitubu anatufanya kuwa wanawake zaidi. Hapa nieleweni watu, nieleweni vizuri ya kwamba ndiyo maana kila siku tunatoba, kwa sababu sisi si wakamilifu, lakini katika pendo Mungu hatuachi. Ingekuwa dhambi inamfanya Mungu kuondoka kwa mtu, Mungu angetukua ameshatuwajibisha siku nyingi. Hapa hamna ambaye angekaa, kwa sababu Biblia inayosoma mimi inasema alitazama hakuona mwenye haki hata mmoja, akasema wote wamepungukiwa na utukufu. Kinachopunguza utukufu au kuondoa utukufu ni dhambi iliyotendwa au iliyowazwa au iliyonuizwa. Yaani umenuia kutenda dhambi, hujaenda kutenda, lakini kile kitendo cha kunuia kwenda kutenda alafu usiende kutenda, utukufu umeshaondoka. Lazima urudishwe. Kinachorudisha ni nini? Ni toba. Kinachorejesha mahusiano ya kwetu na Mungu katika nafasi ya wana wa pendo. Yule nani alikuwa anajua kwamba Yesu alimwambia wewe utanisaliti wewe? Petro, eh? Si ndio? Petro Atamkana. Lakini angalia Petro alivyokuwa anaongea maneno mazuri kwa Yesu. Hakujua ya kwamba tutapoelekea nitamkana. Hata yeye Petro aliyeambiwa utanikana alishangaa. Nawezaje kukukana wakati nakupenda? Nawezaje kukukana wakati niko pamoja na wewe? Nawezaje kukukana wakati mimi ni mwanafunzi wako? Yaani yeye anaambiwa utanikana, anashangaa kwa sababu hatarajii ya kwamba iko dhambi mbele. Lakini alimkana, hakumkana? Kwani kuambiwa utanikana ilimsaidia Petro ya kwamba wakati anakaribia kumkana akumbuke? Si baada ya kufanya ndipo alikumbuka, akasikia kulia na akajinyonga. Tena alimkana, angemkana mara moja akajuta, angerudi chap. Lakini mara ya kwanza akaona hamna, ile ile itimie. Mara ya pili hamna, hamna, sio mimi Petro, sio mimi, ni yule shetani Yesu aliyesema yuko ndani yangu, arudi nyuma, sio mimi Petro. Petro mimi ni mtakatifu, lakini shetani ndani yangu. Mara ya pili ta, mara ya tatu ikakamilika. Ilivyokamilika anashtuka, kumbe ni mimi Petro kabisa. Simama kwa miguu yako. Si Jesus, mimi natamani upate nafasi ya kuzungumza na Jesus. Kwa dakika chache kabisa tunamaliza ibada, dakika chache. Kumaiongoza watu kuomba, alafu tumalize ibada.
Jioni ya leo niko mbele za uso wako, ninakushukuru kwa kusema nami, kwa kusema kabisa juu ya makusudi yangu, juu ya kusudi katika maisha yangu. Ee Bwana, unapomtazama unatamani kuona nikifikia makusudi yangu, nikiweza kutawala sawasawa na makusudi yako, sawasawa na mapenzi yako. Lakini katika hili Bwana, jambo ndogo ya hili swala kama mwanadamu, wewe Bwana, yalikuwa sharti cha kunizuia nisiweze kuwa kama unavyotaka wewe, nisiweze kutawala kama unavyotaka wewe. Hivyo jioni ya leo ninatambua makosa yangu, ninatangaza dhambi kama ulivyosema, wote wanaokutaka nao
Jioni nikiomba toba ili kuondoka kwenye kwenye cha isiweze kutawala sasa na mapenzi yako, isiweze kutawala mambo yaliyotawala isiweze kutawala ikiwala haijaweza kuonekana kwenye maisha yangu. Jioni hii ninaomba kufikiri kwamba sina uzuri, lakini kwa sababu Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya maisha yangu, ninakupa kupitia naomba dhambi zangu zikasamehewe na kuondolewa kupitia damu ya Yesu. Jioni hii nayasafisha Bwana Yesu Kristo na mwili wa Kristo ambao umebeba nayo ya kanisa. Jioni hii uliotusamehe ulioshiriki nayasafisha kwa damu, nayasafisha kwa damu, nayasafisha kwa damu, nayasafisha kwa damu.
Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako. Watoto wako wamekukimbilia wewe Bwana, wasiaibike, wasiaibike, wasiaibike. Aibu yao itangazwe katika wewe, maana furaha yao imedhihirishwa katika wewe. Saa ya Bwana ni usiku tena, watoto wako watarejea manyumbani na kusihi wakatunzwe. Tutunze sote kwa sababu ya uaminifu wako, tulinde, tufadhili, tupe neema tena kwa siku ya kesho kwa ibada, tupe neema tena kwa siku ya kesho kwa mkutano mkuu, tupe neema tena kwa siku ya kesho kwa maombi jioni. Asante kwa sababu ya vyote ambavyo Mungu utaviruhusu kufanyika. Sasa Bwana, tunajiweka wakfu kwa sababu ya kazi yako ile ambayo kwayo Mungu umeikusudia. Watoto wako wasikie kutiwa nguvu, wasikie kuimarishwa, wasikie kuinuliwa, wasikie kubarikiwa. Uaminifu wako Mungu usiwache. Watakutolea sadaka sahihi, na wengine wameshakwisha kukutolea. Ninakusihi ukapokee sadaka hizi, ukazitakabali, ukapokee na maombi yao. Kwa ajili ya utukufu wako Kristo tumeomba, amen. Sasa pokea baraka za Mungu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Wenende katika amani ya Kristo, kamtumikie Kristo katika uaminifu. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.